Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Tuendelea na darsa ya kitabu cha al-Imam Abdullah bin Alwi bin Muhammad al-Haddad al-Alawi, An-Nasaih ad-Diniya wal Wasaya al-Imaniya, na tumefika katika kueleza masala ya swala, na tumeeleza namna gani swala na khushu'i na khudhu'i zitakikanazo katika swala, na Alimamu al-Haddad akapiga mifano ya watu walivyokuwa na khushu'i ndani ya sala, mpaka watu huanguka ukuta hawana habari, mpaka mtu kuswali huja nyuni akakaa kwenye mwili wake, ule nyuni akafikiri huyu mtu ni kitu kikavu, ni mti hana, mpaka watu ikawa wako tayari watoe sadaka shamba zima, kwa kuwa katika lile shamba kuna nyuni huenda huku akirudi huku, akasema hili limenipumbaza na nini na sala, manake limenitoa khushu'i ndani ya sala, ile shamba zima akalitoa sadaka. Sasa kwambia qultu, nimenena yeye Imam al-Haddad, wa hadha kulluhu, na hili lote, lakini hili lililopita lote tulilolitaja nyuma, limaarifati salafi salihi, ni kwa ajili ya kujua wale wema waliotangulia, radhiyallahu anhum, radhi ya Mwenyezi Mungu na wao, bijalalati qadri salati, kwa utisho wa cheo cha sala. Walivyojua ule utisho wa cheo cha sala, ndio yakawapata yale na wao wako ndani ya sala. Wa idhami mawqi'iha min ad-dini, na ukubwa ya matuko ya sala katika dini. Hakuna kitu kikubwa katika dini kuliko sala. Sala katika dini ni kiitwa katika mwili, kiitwa katika mwili ndio swala katika dini. Fahal tara fi nnasi hayyan bighairi rasi, wenyewe kwambia utamuona mtu una uhai bila kichwa. Waweza ona mtu hai bila kichwa, na ukiwa huna swala wewe huna uhai. Ikiwa wewe huswali ni wa kupigiwa takbiri nne uwekwe uswaliwe hasa, manake si dini, huna dini. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati salati, sala. Kwa hivyo ndio idhami mawqi'iha min ad-dini. Waqad balaghana, na hakika imetusikilia sisi, anna Allah ta'ala, kuwa Mwenyezi Mungu atukushieo, qasama, amegawanya, a'mala salati, amali za sala, ala 40,000 safi, kwenye safu ngapi? 40,000 safu, 40,000, 40,000 safu min almalaikati, kutokana na malaika. Fi kulli safin, katika kila safu moja katika hizo safu 40,000, 70,000, kuna malaika ngapi? 70,000. 70,000 idadi kubwa, swala moja 70,000. Katika na safu zenyewe ni elfu ngapi? 40,000. Asharatu minha, 10 katika hizo, qiyamun la yarkaun, manake 10,000 katika hizo swafu wamesimama tu, hawarukuu, wao ni wako hivi. Allahu akbar, husoma na huendelea na swala yao na maombi yao, lakini maombi yao yamekoma kwenye nini? Qiyamu peke yake. Wa asharatun ruku'un la yasjuduna, na 10 ni wenye kurukuu hawasujudu. 10 wako katika rukuu tu. Swafu 10,000, swafu 10,000 ziko katika qiyam, swafu 10,000 ziko katika rukuu. Wa asharatun sujudun la yarfa'un, na safu 10,000 wako katika sujudu, hawainui kichwa chao, wamesujudu tu.
Swala hawasimami. Ndio swala yetu, qiyam, rukuu, qu'ud, sujud. Hizo ino malaika, na malaika waliowekwa ni 40,000, 10,000 wamesimama tu, 10,000 wamerukuu tu, 10,000 wamesujudu tu, 10,000 wameketi tu. Kisha wajamaa jamia dhalika, akayakusanya yote hayo, rukuu, qiyam, rukuu, sujudu na qu'ud, liabdihi lmumini, kwa mja wake mumin, fi rakaataini yusallihima, katika rakaa mbili anazoziswali. Ukiswali za raka mbili huwa umefanya amali pengine malaika ambao kwamba wengine hawakufanya, kwa ajili wengine wamesimama tu hawajarukuu, wengine wamerukuu tu hawakusimama. Wewe umekusanyiwa zote, qiyamu, rukuu, qu'udu, sujudu, zote umekusanyiwa katika raka mbili tu. Ma a'dhamaka, ni ukubwa uliokuwa nao vipi wewe alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanzur, basi angalia, idhama minanihi, ukubwa wa zema za Mwenyezi Mungu, wa fadlihi, na fadla za Mwenyezi Mungu, ala ibadihi almu'minina, juu la waja wake waumini. Hii ni fadhila kubwa na minna, zema zikubwa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake waumini. Ile sala ambayo kwamba mimi na wewe leo tuidharau, lakini ni jambo kubwa ambalo kwamba malaika hulitamania. Waqad qala alayhi salatu wassalam, hakika amesema juu lake rehma na amani sallallahu alayhi, mathalu salawati lkhamsi, mfano wa swala tano zile tunazoziswali, mathalu nahrin ghamrin, ni mfano wa mto uliojaa, uliopakata maji, uliojaa maji, maji mingi, maji mazuri. Ala babi ahadikum, juu la mlango wa mmoja wenu, yaktahimuhu, au kumbia ule mto, manake huingia kwenye ule mto. Fi kulli yaumin wa lailatin khamsa marratin, katika kila siku na usiku, katika kila siku mtana na usiku mara tano. Afatarauna dhalika yubqi alayhi min daranihi shay'an, je, mwaona hilo litabakisha juu lake kutokana na ongo lake chochote? Leo kama mtu eno mto upita mbele yake na mto wenyewe maji yake mazuri, maji yake maji ya tamu, akawa kila siku huingia mara tano akaoga kwenye ule mto. Huingia kuoga, haingii kujitia maji, huingia akaoga kwenye ule mto. Kweli ule mto atabakia mchafu? Bila shaka hatabakia mchafu. Mtume akauliza masahaba, masahaba qalu la, kaambia Rasulullah, hawe mchafu mtu aoge mara tano kisha awe mchafu? Wewe ukioga kila siku mara moja tu huyu mchafu. Je, ukioga kwa kila siku mara tano? Mtume akamwambia, waqala alayhi salatu wassalamu, akanena. Hii hadithi imemalizwa hapo, imekoma hapo hapo, haikumaliza. Nafikiri hadithi katika kumalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika mithlu salawati lkhams, hiyo ni mfano wa swala tano. Swala tano ni kama wewe kuingia katika mto kuoga mara tano. Ukiswali swala tano, swala zile tano hazibakishi madhambi katika sahifa yako, kama ambao kwamba maji ya mto hayabakishi ongo katika mwili wako. Swala tano hazibakishi madhambi katika mwili wako. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume akasema as-salatu ila salati, swala mpaka kwenye swala nyingine, ukaswali ya dhuhuri mpaka alasiri, ukaswali alasiri mpaka ila salati, manake kutoka wakati ule wa swala mpaka kwenye swala nyingine. Kafaratun lima bainahuma, ni kafara iliyoko baina zile nyakati za swala mbili. Idha jtunibatil kabairu, yakiepukwa madhambi Manake swala hutusafisha. Wewe leo kama utasali salatul magharibi kwa jamaa, kisha utoke upitikiwe ufanye makosa, si ukusudie ufanye makosa, sema mimi nitakwenda kuswali na isha, kwa hivyo hata nifanye makosa ili ipate kusamehewa, ngitofanya makosa nitasamehewa nini? La, si kusudi, upitikiwe ufanye kosa. Sasa ile sala utakayoiswali itafanya nini? Itafuta makosa. Kaswali kwa jamaa, wewe swali magharibi kwa jamaa yako, ukapata takbiratul ihram, ukamaliza, ukatoka. Ulipotoka bahati mbaya ukazungumza urongo, bahati mbaya ukafanya hili la khiana, ukafanya hili la khiana, bila la kumdhuru mtu, mpaka ule mtu akusamehe. Ni bainaka wa baina rabbi, kosa ambalo kwamba liko baina yako na baina ya Mola wako. Kisha ukarudi ukaswali na ishai kwa jamaa, na swala yenyewe iwe ni swala makbula, sala ilokubaliwa, sala ilotimia sharti zake. Basi baina nyakati hizi mbili, yale makosa madogo madogo utakayoyafanya, na binadamu ni mahalul khata, binadamu ni mahali pakosa. Sasa ile kosa yale madogo madogo Mwenyezi Mungu hufanya nini? Usamehe, tunibati kabairu. Lakini na ukiswali kweli, si rahisi makosa kutoka kwako wewe. So kila baada ya swala wewe fanye makosa. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kama swala yakataza na fahsha na munkar. Na mtu ambaye kwamba atasali na sala yake isimkataze na makosa, fa innahu lam yusalli, mtu huyo hajasali. Wewe ukaswali kisha swala isikukataze na makosa, wewe bado hujasali. Wa kana Abu Bakar Siddiq sayyiduna, na alikuwa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu na yeye, idha hadhara waqtu salati, ukihudhuria wakati wa swala, yaqulu, akinena, qumu ila narikum, simameni kwenye moto wenu, allati, ambao kwamba auqadtumuha, mumeuwasha, faatfiuha, uzinyeni, basi mpate kuuzinya ule moto. Yuridu binari adhunub, apendelea kwa ile narikum, manake madhambi yenu. Wa biitfaiha, na kwa kuzima ile madhambi, alqiyama ila salati, ni kule kusimama kwenda kuswali. Ukiswali hufuta madhambi, manake ukifuta madhambi wewe wajiepusha na nini? Na moto. Sana Bakara kwamba qumu ila narikum allati awqadtumuha faatfiuha fa innahu, basi hakika bila shani, mukaffirun, ni yenye kufuta lisayiati, kwa maovu, wa mudhhibun, na ni yenye kuondosha laha yale maovu. Qala taala wa aqimis salata, akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, simamisha sala. Na ndo katika sala, katika Qur'ani yote imekuja ni iqama, tena kwa zote, yuqimuna salat, iqamu salati na aqimis salata, zote zimekuja kwa kila aina imekuja, lakini zote imekuja kwa iqamatu salati, kuisimamisha swala, si kuswali, ni uisimamishe swala. Manake uswali kwa namna itakikanavyo wewe uswali. Mtume akaambia wa aqimis salata alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, zote ni iqama, kama kusimamisha swala. Tarafai nahari, mtambili za mtana, mtambili za mtana, mtambili na mtana. Ulama kwamba ni sala magharibi na alasri, baina alasri na magharibi. Wengine wakwambia akwali tofauti, lakini hasa ni iliyotegemewa zaidi ni baina ni asri na magharibi. Ile iko katika tarafi ya mtana na ile iko katika tarafi ya usiku. Wengine wakwambia ni alfajiri na dhuhuri. Alfajiri ndio swala ya mwisho ya usiku na dhuhuri ndio swala ya mwanzo ya mtana.
Akwali tofauti, lakini muhimu usimamishe sala. Ngine kwambia la aya hii ilipoteremka aliko swala bado hazijafaradhiwa, aliko mtume no swala huswali zile za sunna na kufuata mila ya Nabii Ibrahim. Sasa kaambia tarafai nahari, mtambili za mtana. Wengine kwambia ni alasri na magharibi, dhuhuri na asri, yote alhasili kutoka shakani swala zote kutokosa swali zote utakuwa umezipata, ikiwa ni hii umeipata, ikiwa ni hii umeipata. Wazulafan min al-layli, na kipande cha usiku. Manake zulafu wenyewe kwambia ni awalul layli, ni ule wakati wa mwanzo wa usiku, ambayo salatul maghrib. Unasema salatul maghrib kule umeweka dhuhuri na alfajiri na adhuhuri. Alhasili usimamishe swala kwa ajili ya nini? Innal hasanati yudhhibna asayati, hakika mazuri huondosha maovu. Kuna watu hufanya maovu wakafanya na mazuri, yale mazuri yakala maovu. Kuna mambo mangine ni kinyume, kuna mangine ni maovu hula mazuri. Alkalamu fil masjidi yakulu alhasanat kama taakulu naru alhatab. Ukizungumza msikitini, uzito wa kuzungumza msikitini, ile hasanati zako hukupokonya kama moto unavyopokonya kuni, unavyokula kuni. Lakini sala ukiswali kwa namna itekanavyo, ile sala hufuta, huondosha yale maovu. Bali kubwa zaidi ni pale Mwenyezi Mungu alivyowasifu watu mpaka akasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Kuna watu yale maovu hubadilishwa akafanywa ni mema. Lakini hizo ni ahwali za watu ambazo kwamba zataka kufikiwa, si zetu sisi. Dhalika, hilo dhikra, ni ukumbusho, lidhakirina, kwa wenye kutaya au kwa wenye kukumbuka. Wakad warada, na hakika imekuya, anna hadhihi alaya, kwa hii aya, nazalat, iliteremka, fi rajulin, katika mwanamume, asaba min imraatin, amempata mwanamke, maduna zina, si zina. Manake ule mwanamke amemtambalia mwanamume, amemtambalia mwanamke akampata. Ulama kwamba amempata nini? Wanasema wengine alimbusu tu, alimbusu, wengine kwambia alimwangalia tu kwa matamanio, wengine kwambia alimwambia kitu tu, lakini hakuzini na yeye. Alipolipata hilo likamkera katika moyo wake. Wajaa ila rasulillahi, akamjilia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, yasaluhu, amtaka Mtume sallallahu alaihi wa sallam ayuqima alaihi alhadda, amsimamishie hadi. Ambaye ya Rasulullah, mimi nimefanya makosa, mimi nimefanya jambo ambalo kwamba halitaikani, ya Rasulullah, nipige hadi. Aliona hilo kwake ni jambo kubwa. Sisi huzini hasa, kisha bahati mbaya, sisi huzini hasa, kisha bahati mbaya. Yule hakulifanya, amefanya jambo ambalo kwamba ni la kumwangalia, la kumbusu, ambalo kwamba si lazima. Akaja kwa Mtume kwa kubabaika, kwa ajili nafsi namna itakavyokuwa kubwa dhambi atakalolifanya, hata kama ni dhambi dogo huliona ni kubwa, na nafsi ikiwa ndogo, hata akafanya dhambi kubwa huliona ni ndogo. Nafsi ikiwa ndogo, hata ukafanya dhambi kubwa ona ndogo. Na pengine utoe na dalili katika Qur'ani, inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu atamsamehe bwana. Sisi tumeumbwa al-insanu mahallu khata, sisi ni pahali pa makosa bwana. Tena Mwenyezi Mungu atuambia hasa katika hadithi al-Qudsi, lao kama hatufanyi makosa angalituondoa kabisa akawaleta wengine. Sasa kwa Mwenyezi Mungu amesema urongo, hata tukose. La, la, la. Kukosa ni tabia ya binadamu, si makusudio ya binadamu. Binadamu hakusudii kukosa, bali ukikusudia, waliyadhu billahi, waweza ukafa na wewe ni kafir, waliyadhu billahi. Ukipitikiwa Kufahamu ukapitikiwa ukafanya kosa, basi hapo Mwenyezi Mungu hukusamehe. Sasa huyu amefanya kosa hilo, akaja kwa Mtume akamwambia Rasulullah, nataka unisimamishe hadi. Falam yarudda alayhi, Mtume hakumrudishia lolote, alinyamaa hata uqimati salatu, mpaka sala ikakimiwa, ikasimamishwa swala. Falamma faragha alayhi salatu wassalamu min salatihi,
Allahumma salli wa sallim.
Mtume alipomaliza sallallahu alaihi wasallam kutokana na ile sala yake, istahdhara alitaka kumhudhurisha, naka alimuita. Faqaraa alayhi hadhihi alaya, akamsomea hii aya, wa aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna sayyiati dhalika dhikra lidhakirina. Faqala rajul, mtu akasema, hadha li, hii ni yangu mimi, khasa, imeteremshiwa mimi tu, am linnasi ama, ama ya watu wote? Qala, Mtume akasema, bal huwa linnasi ama, hiyo imeteremshia watu. Amefanya kosa, Mtume alimsubiri mpaka alipomaliza nini? Kuswali. Kumaliza kuswali, akamwambia kosa lako dogo ulilofanya Mwenyezi Mungu amekusamehe kwa swala uliyoswali. Lakini ameswali swala kuswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amejua kwa swala aliyoswali ni makbuli, ni makbula. Kwa hivyo na wewe ni hivyo hivyo. Qultu wa fihi dalilun, na ndani yake pana dalili ala anna saghaira, kuwa matoto minasayiati, kutokana na maovu, tukaffaru bisalawati wa ghairiha min alhasanati, husamehewa yale kwa swala na isokuwa swala kutokana na mambo mema, ikiwa swala ni sadaka. Mfano amefanya makosa madogo madogo, ukatoa sadaka, Mwenyezi Mungu kusamehe. Ukafunga sunna, Mwenyezi Mungu kusamehe. Ukaenda haji za sunna zile, Mwenyezi Mungu kusamehe. Wataubatu minha, na kutubia kutokana na hizo ay saghair, maa dhalika, pamoja na kuwa lipo hilo, atamu ni kutimia zaidi, wa ahwatu, na kutoka pamoja na kufanya hayo, ataka na utubie kwa ajili hujui umesamehewa wala sasa usema basi mimi swali sina haja ya kutubia. La, tubia haki ya mtu iregesha, usimsengenya mtu, enda ukamtaki msamaha. Qultu wala hadda, wala hapana hadi ala rajuli, juu la mwanamume, fima asabahu, katika alichokipata, min almar'ati, kutokana na mwanamke, duna zina, pasina zina kama wewe ulivyotaja nyuma, min alqiblati, kubusu, wallamsi, na kumdara, wa nahwi dhalika, na mfano wa hilo. Walakinahu, lakini ule mtu hasiba, alidhani, anna alayhi fi dhalika haddan, kuwa juu lake katika hilo pana hadi. Wallahu wa rasuluhu a'lamu, na Mwenyezi Mungu na mtume wake ajua zaidi. Hakuna hadi katika hizo, lakini yeye alidhania kuwa pana hadi, akaenda kwa mtume akataka kupigwa hadi. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu, atutakabalie sala zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.